Ndiyo, hamjambo na wasalimu ndugu na dada katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Shalom, shalom wapendwa popote mlipo, wana wa Mungu. Leo nimependa tuzungumze mawili matatu kuhusiana na safari tulionayo. Ni kweli nimekaa muda, si muda mwingi, kimya kidogo, lakini kukaa kimya kwangu haikumaanisha kwamba sina cha kuongea, au labda ningeongea sana isingemaanisha kwamba mimi ndo najua kila kitu, lakini tu ndo Mungu alivyopenda iwe hivyo. Naomba upoteze angalau muda mchache kwa kunifuatilia, kuisikiliza video hii na kuelewa ni kipi ninachokwenda kukiongelea. Naamini naongea katika lugha za kimungu. Wale walio wa Mungu watanielewa, na wale ambao ni wa dunia hii, hii lugha itakuwa ngumu kwao, maana kila mtu ana mtazamo wake. Lakini wana wa Mungu wote, neno letu ambalo ni la kweli ndiyo kiongozi na ndiyo kila kitu kwetu. Leo nimependa kuongelea kuhusu jambo linaloitwa msamaha. Oh, sorry, si msamaha bali ni shukrani. I'm sorry, nimekosea, lakini ni kawaida. Ni shukurani, sio msamaha. Samahanini sana. Lakini naamini tuko pamoja. Unajua, katika maisha watu wengi wamekuwa wagumu sana kushukuru. Yaani kushukuru, wengine mpaka wanakumbushwa. Wengine hawajui kama kushukuru ni jambo gani, lina maana gani, linamaanisha nini. Lakini labda niseme kwa kuanza, kushukuru ni tendo la kupokea kitu kwa moyo mkunjufu, mkamilifu, ukiwa na amani na kusema asante katika hilo jambo. Hilo tendo ndilo tunaloliita kushukuru. Ina maana mtu anaposhukuru hana maswali mengi moyoni mwake. Kwa nini umenipa? Umetoa wapi? Anapokea kwa shukurani. Ina maana anapokea akiwa na furaha, anapokea akiwa hana wasiwasi. Hiyo ndiyo maana ya kushukuru. Sasa sisi hatuongei maneno ambayo yanatoka kichwani kwetu au vichwani mwetu. Tunaongea kulingana na misingi ya kibiblia. Biblia inasemaje kuhusu jambo linaloitwa shukrani? Labda tungesoma kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ya 107, 107 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Nafikiri hapo tutapata wazo fulani baada ya kusoma.
Hebu tusome Biblia. Biblia yetu hii hapa. Biblia inasemaje? Biblia inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi. Biblia inasisitiza kusema kwamba watu wanabidi kushukuru. Inawapasa watu kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu ni tendo jema sana, japo wengi hawajui na hawajalitambua hilo, lakini kumshukuru Mungu ni jambo la maana sana. Hebu tusome tena Zaburi ya 50 mstari wa 23. Zaburi ya 50 mstari wa 23. Zaburi ya 50 mstari wa 23 unasema hivi: atoaye zabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Hapa tunaonyesha tu shukurani ni kitu gani. Ina maana kushukuru kwanza, sijasema kushukuru nani, lakini tendo kushukuru ni tendo linalomfanya hata yule aliyekufanyia kitendo kizuri awe na moyo wa kukufanyia tena, asichoke, naye afarijike katika hilo. Maana unapomwambia nashukuru katika moyo mkunjufu, moyo mnyoofu, nafikiri aliyekufanyia kitu chochote kile atakuwa na yeye amejisikia furaha sana kipindi unapomwambia nashukuru. Lakini hapa tunazungumzia kumshukuru nani? Kumshukuru Mungu. Hiyo ndo mada yetu, kumshukuru Mungu. Sasa hapa kuna aina tatu au niseme vipengele au hatua ambazo zinaonyesha nguvu iliyopo katika kushukuru Mungu. Katika kumshukuru Mungu kuna nguvu iliyopo katika kumshukuru Mungu. Katika kumshukuru Mungu ipo nguvu ambayo ipo katika hilo tendo. Hatua ya kwanza tunakuja kuona kumshukuru Mungu hufanya maombi yetu yapokelewe baada ya kuomba. Yaani tendo la kumshukuru Mungu tu, Mungu anafungua milango. Na baada ya kuomba majibu utayaona, kwa sababu moyo wako ni moyo wenye shukrani, kwa sababu Mungu anayejua mioyo yetu anajua moyo ambao ni moyo wa shukrani. Mungu aliyetuumba alitujua kabla ya misingi ya dunia. Alitujua kabla mimba haijaingia tumboni mwa mama zetu, akatujua. Kwa hiyo anajua kila mmoja wetu jinsi alivyo.
Hiyo ni hatua ya kwanza, na kuna andiko hapa tukisoma Wafilipi hapa, Wafilipi 4 sura ya 6 inasema hivi. Wafilipi 4 sura ya 6 inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Nafikiri sina maneno ya kutafsiri ya kuelezea. Naongea Kiswahili kwa mtu yeyote anayeelewa Kiswahili. Nafikiri ameelewa neno la Mungu linasemaje kuhusiana na kitu kushukuru. Na hasa kwenye pointi yetu kwamba hatua ya kwanza ni kumshukuru Mungu ufanye maombi yetu yapokelewe baada ya kuomba. Ina maana unapata kibali. Unapata kibali katika kushukuru. Tunasoma andiko la pili. Andiko la pili ni Wakolosai. Wakolosai sura ya pili, sura ya 4 mstari wa 2 unasema hivi: dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na kushukuru na shukrani. Ina maana tu bado katika hatua hii tukiwa tunaomba Mungu na huku tukishukuru, tuamini kwamba maombi yetu yanakubalika mbele za Mungu, kwa sababu tumeonyesha moyo wa kupondeka ambao moyo unakubali, unakosa kila kukicha, alafu unakiri na kushukuru katika yote, basi Mungu anajibu kile unachokiomba kwake, kwa sababu umeonyesha moyo wa kushukuru. Tunaenda hatua ya pili. Hatua ya pili inasema kumshukuru Mungu hufanya tupokee majibu ya maombi yetu kabla hatujaomba. Kumshukuru Mungu hufanya tupokee majibu ya maombi yetu kabla hatujaomba. Kuna andiko. Andiko lenyewe ni Yohana 11, Yohana 11 mstari wa 41, 41 mpaka 44. Tunasoma: basi wakaliondoa lile jiwe, Yesu akainua lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umesikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Yesu akiwa anaomba maombi kwa ajili ya ibada ya kumfufua Lazaro, Yesu alishukuru. Kama Yesu alishukuru, ambaye ni Mungu wetu, wewe na mimi kama hatushukuru, ina maana bado tuko mbali sana, bado tumepotea, bado hatujui tunafanya nini. Lakini Yesu kulikuwa na tukio analolifanya. Baada ya kushukuru, moja kwa moja majibu yake yalikuwa yamekwisha kujibiwa, kwa sababu hakufanya na mashaka, alifanya na uhakika. Ndiyo maana akasema, Lazaro toka, na Lazaro akatoka kaburini. Hivyo vitu watu waliona wakashangilia. Lakini tendo la kushukuru lilifungua milango na majibu yakawa yako ndio, na kabla yeye hajaomba. Lakini tendo la kushukuru liliweza kufanikisha kila kitu. Mpendwa mwenzangu, neno kushukuru ni neno kubwa sana na tena lenye umuhimu sana katika maisha yetu. Tujifunze kushukuru pia na kumshukuru Mungu. Maana kushukuru, tukimshukuru Mungu pia tutawashukuru hata hawa tunaoishi nao. Maana pia na wao kuna matendo wanaotufanyia mazuri mazuri tu, na pia Mungu anaturuhusu kushukuru katika kila jambo. Kwa hiyo mada yetu ni kumshukuru Mungu. Lakini Mungu haonekani. Anza kwanza kwangu mimi. Anza kwangu mimi. Nianze kwako wewe. Nikushukuru kwa yale ulionitendea. Mungu pia umemshukuru. Kwa sababu kama mimi ni wa Mungu, ukinitendea chema, basi umemtendea Mungu. Kwa hiyo unaponishukuru mimi, hukunishukuru kwa sababu mimi nimekutendea, lakini umenishukuru kwa sababu Mungu amesema tushukuru. Kwa hiyo umemheshimu Mungu katika hayo. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, sijafanya hivi kwa hisia, sijafanya hivi kwa sababu nimeambiwa na mtu fanya. Haya ndiyo maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa sababu ananiongoza kwenye neno lake. Ni mwanadamu, nina makosa kama nyie, hakuna mkamilifu, lakini Mungu anasema anatujua na anajua madhaifu yetu. Kwa hiyo tusiwe na hofu, tusiwe na mahofu kwa ajili ya madhaifu yetu, lakini tupambane ili tufike tunakoenda. Amen. Hatua ya tatu, bila kuchelewesha, inasema kumshukuru Mungu huleta kibali mbele za Bwana, yaani Mungu kukupenda zaidi. Kumbe kumshukuru Mungu, Mungu anakupenda sana mpendwa.
Dada yangu na ndugu yangu, ukimshukuru Mungu, Mungu anakupenda kweli kweli. Mungu anakupenda sana kwa sababu unatimiza kile anachokuahidi, anachokuelekeza. Unatimiza kile yeye anachokufundisha. Kwa sababu ni mambo mengi ambayo Mungu anatufanyia. Sasa tunapofanyiwa jambo jema alafu hatushukuru, Mungu hawezi kupenda, kwa sababu yale mambo si mepesi, si ya kawaida kama tunavyodhani, ni mambo makuu. Kwa hiyo tunapaswa kushukuru Mungu ili tuweze kupata kibali na Mungu atupende zaidi. Tusome andiko la Mwanzo sura ya 4. Andiko la Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 mpaka 7 unasema, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo itakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Nimesema hatua ya tatu ni kwamba kumshukuru Mungu huleta kibali mbele za Bwana, yaani Mungu kutupenda zaidi. Najua historia ya Kaini na Abili wote tunaifahamu, na kilichotokea hapo wote tunakijua, lakini tu kwa kifupi ni kwamba Abili sadaka yake ilikubaliwa na Bwana kwa sababu alikuwa na moyo wa shukrani kwa kile anachokipata, kwa kile anachokipitia. Sawa Bwana? Na hiyo ilimfanya yeye kukubaliwa na Bwana katika kila anachokifanya. Ina maana Mungu anaweza kukupenda kulingana na tabia yako. Mungu anaweza kukupenda kulingana na matendo yako. Na matendo yenyewe mojawapo ni kwamba uwe mwenye shukrani mbele zake. Mungu akijua kwamba wewe unashukuru, basi atakupenda na wewe utakuwa rafiki yake siku zote za maisha yako. Mungu anawapenda watu wenye mioyo mikunjufu, watu wenye furaha na amani mioyoni mwao, watu ambao wanashukuru katika kila jambo, watu ambao wanaelewa Mungu anatenda kwa ajili yao, watu ambao wanaelewa kwamba Mungu anakesha kwa ajili yao, halali afumbi macho kwa ajili ya watu kama hao. Hao ndio watu Mungu anawapenda. Kumbe kumshukuru Mungu pia hutufungulia na kutupa vibali mbele zake na Mungu kutupenda zaidi. Amen. Hatua ya mwisho kabisa inasema kumshukuru Mungu kunafanya Mungu aachilie nguvu mpya juu yako kusonga mbele katika mambo yote ndani ya wokovu. Amen. Kumbe kumshukuru Mungu pia, Mungu aachilie nguvu yake ije kwetu sisi ambao tunamshukuru na kutufanyia mambo yetu yote yanyooke katika wokovu. Amen.
Mungu anatupenda sana. Mungu anakupenda, Mungu ananipenda, Mungu anatupenda wote. Lakini tuwe watu wenye shukrani mbele za Mungu, na Mungu atatupenda zaidi, na Mungu atajibu maombi yetu baada ya kuomba, na Mungu atajibu kabla ya kuomba. Haleluya. Mungu atapendezwa sana, atayasikiliza maombi yetu yakiwemo na shukrani. Haleluya. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na shukrani mbele za Mungu. Tumshukuru Mungu katika kila jambo. Biblia inasema. Hebu tusome andiko hili, Wathesalonike wa kwanza, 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 sura ya 5, sura ya 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 unasema hivi, unasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Haleluya. Kushukuru katika kila jambo tunaloliendea, hayo ni mapenzi ya Mungu. Hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Ndiyo maana Biblia iko wazi, inasema shukuruni katika kila jambo. Kwa hiyo tukishukuru katika yale ambayo Mungu anatutendea, Mungu huachilia nguvu yake ije juu yetu na kufanikisha mambo yote katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anakupenda sana. Mungu anakuhitaji uwe wake na utubu dhambi zako. Ukitubu dhambi zako, Mungu anakupokea, haijalishi dhambi za aina gani. Lakini ukitubu na kumkiri Yesu Kristo ni Bwana, basi Mungu atakupokea na atakupa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalize na kusema hilo, na swali la mwisho ni kwamba tumeongea maneno yote, lakini je, Mungu anahitaji shukurani zetu sisi? Hilo ni swali ambalo nimeliacha ili ambaye atakayesikiliza video hii anaweza kucomment pale chini na atoe andiko. Hilo ni swali nitakuja kulijibu baada ya mimi kurudi tena, nitajibu hilo swali. Asante sana, Mungu awabariki popote mlipo. Dumuni katika mapenzi ya Mungu. Mungu anawapenda na Mungu anataka siku moja akija awakute walio wake. Safari ni ngumu, lakini inabidi tuwe wavumilivu na kusoma neno la Mungu, kujua ni jinsi gani Mungu alitabiri au unabii unavyosema kuhusu siku za mwisho. Asante sana. Bye.